Jambo lingine ambalo tunategemea kulifanya Mheshimiwa Rais ni kuanzisha redio jamii, na mpango wa taasisi yetu ni karibu kila halmashauri zote Tanzania ziweze kuwa na redio jamii ili kwamba Watanzania waweze kusikia Mheshimiwa Rais mambo ambayo unayafanya kila wakati. Mheshimiwa Rais, tutakwenda pia kuona ni namna gani tutaanzisha Wi-Fi za wazi ili kwamba baadhi ya maeneo ya wazi au maeneo ya vyuo vyetu vikuu au katika maeneo ya sehemu watu wanapumzika tuweze kuanza. Tumeanza kama pilot na tunakwenda vizuri Mheshimiwa Rais, lakini nia ni kuhakikisha kwamba Watanzania wanaweza kupata pia hizo teknolojia za Wi-Fi katika maeneo mbalimbali. Mheshimiwa Rais, tena kwa mara nyingine tena napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Waziri wetu Mheshimiwa Nape Moses Nnauye ambaye anatupa ushirikiano mkubwa kutusaidia na kutushauri na kutuongoza katika taasisi na wizara nzima ili tuweze kuona yale maono ambayo unayo Mheshimiwa Rais yanaweza kutimia. Lakini kwa namna ya pekee pia ninawashukuru sana kamati ya miundombinu pamoja na wabunge wote, mwenyekiti na watu wote ambao wanatusaidia sana kwenye kuona ni namna gani tunaweza kutekeleza majukumu yetu. Baada ya kusema haya machache, Mheshimiwa Rais, ninashukuru sana na ninaomba kuwasilisha.
Haya, asante. Tuongeze tena makofi kwa mtendaji mkuu wa UCSAF. Naomba sasa Mheshimiwa Rais tupate salamu kutoka Benki ya Dunia. Nimkaribishe mkurugenzi wa Benki ya Dunia nchini Tanzania, Bwana Nathan Belete. You are most welcome to deliver your short remarks. Makofi mengi kwake.
Your Excellency, President Samia Suluhu Hassan, President of the United Republic of Tanzania, Honorable Kassim Majaliwa Majaliwa, the Prime Minister of the United Republic of Tanzania, Honorable Dr. Tulia Ackson, Speaker of the National Assembly of the United Republic of Tanzania, Mr. Daniel Chongolo, General Secretary, CCM, Honorable Nape Nnauye, Minister of ICT, Dr. Honorable Khalid Mohammed, Minister of Communications, Zanzibar, Dr. Moses Kusiluka, Chief Secretary, Honorable Ministers and Deputy Ministers present, Honorable Rosemary Senyamule, Regional Commissioner Dodoma, all Honorable Permanent Secretaries and Deputy Permanent Secretaries present, all members of Parliament, senior government officials, development partners, Madam Justina Mashiba, CEO, Universal Communication Service Access Fund, representative of mobile network operators, private sector, esteemed ladies and gentlemen, all protocols observed. Habari za asubuhi. Your Excellency, I'm really honored to be here on behalf of the World Bank for this important event and to witness the signing of contracts related to the work that is about to begin as part of the implementation of the Digital Tanzania project, which, as the World Bank, we are very, very proud to be associated with. Your Excellency, please allow me the opportunity to thank the Honorable Minister for the organization of this event, him and his team, and for the hard work that they put in in advancing this sector. We are all aware that advances in digital technologies can have great impact on the way people interact with each other locally and globally. In today's world, the ability to communicate easily through voice, video, messaging, and data sharing applications is absolutely essential in both business and personal life, and especially for education. By adopting internet and mobile technologies, many businesses have realized improved productivity and new business opportunities. But without access to mobile cellular services and broadband internet, none of this is possible. In many parts of rural Tanzania, service coverage is patchy or limited only to voice without internet data. Today, we are celebrating the fact that under the contracts being signed with mobile network operators, more than 3 million Tanzanians will be able to access high-speed internet for the first time, helping to reduce the digital divide through the support of this project and the Universal Communication Services Access Fund. Your Excellency, as you well know, the World Bank has been supporting your government in different sectors, And foremost among these is the digital sector. The Digital Tanzania project is financed through a US $150 million credit and is being implemented by the Ministry of Information, Communication and Information Technology and the President's Office for Public Service Management and Good Governance. Your Excellency, the contracts we are witnessing the signing of today, which is about 20% of the project funds, relate to the digital infrastructure and connectivity component of the project. This component aims to ensure access to affordable, high-quality internet services for all citizens, including in rural areas and for critical government institutions. With funding from the project and UCSAF, we are pleased to note that over 1,000 mobile towers will be constructed, upgraded, primarily in rural areas. The project will also co-invest with private sector to expand coverage to more than 3 million Tanzanians who are not yet covered by a 4G signal. Also under this component, the project is expanding by more than tenfold the international internet bandwidth available to the government. More specifically, the project intends to connect all unconnected ministries, departments, and agencies and local government authorities to high-speed broadband through the deployment of additional fiber optic cable in the last mile. Your Excellency, as you may know, prior to the approval of the Digital Tanzania project by the World Bank Board in May 2021, the World Bank had been supporting the government's digital agenda through the Regional Communications Infrastructure Program, which closed in 2017. That project already brought an additional 2.6 million Tanzanians in rural areas online and contributed to a 99% drop in the price of international bandwidth. Today, we are going further and working towards the goal of ensuring that there is universal access to communication services at affordable prices across all of Tanzania. Most of the necessary investments coming from the private sector, which we applaud, and we are using targeted smart subsidies to guide investments to rural areas that would otherwise not be served, and to accelerate the pace of infrastructure development in rural areas. This investment will also support many of the government's other development efforts, whether in agriculture, education, healthcare, or financial inclusion. I'm very proud to be associated with these important investments of the government, and we congratulate the government for the work that was carried out to ensure their realization. Your Excellency, our work does not stop here. This project aims to increase high-quality broadband internet services for government, business, and citizens, and to improve the government's capacity to deliver digital public services. The first component of the project is concerned with building Tanzania's digital ecosystem and encouraging digital entrepreneurship. Component 3 seeks to ensure the secure the provision of online government services through an enhanced data service center and by bringing services closer to the people by establishing a series of one-stop shops for access to government services in rural areas. The project is aligned with the World Bank's Digital Economy for Africa initiative, which is supporting the implementation of the Africa Union's Digital Transformation Strategy for Africa. The Digital Transformation Strategy for Africa sets out a very bold vision that calls for every African individual, business, and government to be digitally enabled by 2030. Your Excellency, let me end by stating my strong personal conviction that the digital economy and will be a key driver for Tanzania's future growth and prosperity. We look forward to the successful implementation of the works contracted out today, as well as the realization of all other aspects of the Digital Tanzania project, so as to ensure that Tanzania and all of its citizens will thrive in the fourth industrial revolution that is reshaping our global economy. Asanteni sana.
Asante, asante. Tuongeze tena makofi mengi kwa mkurugenzi wa Benki ya Dunia hapa nchini Bwana Nathan Belete, ambaye pia anahudumu kazi kama hiyo nchini Malawi, Zambia Na Zimbabwe. Na sasa ni wakati wa kupata burudani yenye ujumbe ndani yake. Mjomba Bendi, karibu.
Leo tunashuhudia utiaji saini kati ya serikali na wadau wa mawasiliano
Na watoa huduma za mawasiliano.
ili kuimarisha ubora wa mawasiliano na kuwafikia wananchi wote. Shime, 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 leo tunashuhudia utiaji saini kati ya serikali na wadau wa mawasiliano
Na watoa huduma za mawasiliano.
ili kuimarisha ubora wa mawasiliano na kuwafikia wananchi wote. Shime, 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 leo.
Ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM ibara ya 61 2025 inasema kuboresha mawasiliano, huduma ya mawasiliano yafike kwa wananchi wote. Hiyo ni ilani ya Chama cha Mapinduzi. Piga makofi mengi sana. Mheshimiwa Rais, wakati mimi nakuwa nilikuwa nasikia tu neno utumishi wa umma, nilikuwa naliona kama neno la kawaida, lakini kupitia utendaji wako, kupitia kazi unayoifanya, nakiri kusema wewe ni mtumishi namba moja, alama ya utumishi wa umma kwenye nchi hii. Piga makofi kwake Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, mimi ni mwananchi wako kati ya wale 61,147 na 120. Nimezaliwa kwenye analogia ambapo mawasiliano yalikuwa ni kama hanasa. Naishi kwenye dijitali, Tanzania dijitali ambayo wewe ndio unaiongoza Tanzania hii. Mheshimiwa Rais, ngoja nichukue maokoto kidogo. Mheshimiwa Rais, nataka nikuambie leo, wewe unatenda, unafanya na kila sehemu upo. Na nataka niwaambie ndugu zangu wafanya biashara ya mawasiliano, haya ninayoyasema mwende mkawatumie message kama ile message mnaotumiaga kwamba Mrisho Mpoto unakaribia kushinda milioni 900. Mwende mkawaambie Mheshimiwa Rais anafanya. Kilimo cha kisasa upo, sekta ya maji upo, elimu upo. Na jana tumeshuhudia utekelezaji wa agizo lako hapa, Mkenda anajua kuhusiana sera na kubadilisha mitaala ya elimu ya Tanzania upo. Afya bora kwa Watanzania upo. Mheshimiwa Rais, demokrasia upo. Tunaona vyama vyote viko pale vimekuja kuunga mkono. Mimi na Watanzania tunatoka kifua mbele kukushukuru wewe binafsi na kushukuru serikali unayoiongoza kwa kupeleka huduma za mawasiliano kule vijijini kabisa, ambapo ndugu zetu wafanyabiashara wa mawasiliano walisema kule hakuna mvuto, lakini Mheshimiwa Rais unapeleka mawasiliano kule. Ndugu zangu wa Tanzania, nataka niwaambie leo, Mheshimiwa Rais umesema katika sekta ya mawasiliano asiachwe mtu nyuma kwenye simu pamoja na internet. Leo tunashuhudia hilo.
Nataka niwaambie Watanzania, Mheshimiwa Rais anakwenda kujenga minara ya kisasa ya kileo 758. Mheshimiwa Rais anakwenda kujenga minara hiyo kwenye kata 713 katika vijiji 1407. Inakwenda kuwafikia Watanzania wapya 8,512,952 nchi nzima, vijijini. Nani kama Samia Suluhu Hassan? Mheshimiwa Rais, uliposema wizara au sekta ya mawasiliano iondolewe kwenye wizara ya ujenzi, kwa lugha rahisi ungeshindwa kuelewa. Lakini leo gurudumu hilo umemkabidhi Comrade Nape Moses Nnauye na watendaji wake wa wizara. Mheshimiwa Rais, mimi nataka kukuambia ulifanya wazo sahihi kwa muda sahihi na kwa mtu sahihi. Hongera sana Nape Nnauye. Mheshimiwa Rais, uliposema tuanzishe mfuko wa mawasiliano kwa wote, nataka nikili ambapo leo hii dada yangu Justina, kiukweli kuna kitu ndani yako, utafika mbali wewe. Nataka niwaambie watu wa huduma za mawasiliano, lengo na nia ya Mheshimiwa Rais ni kutufikisha kwenye uchumi wa kati. Wakati leo mnasaini mkataba na Mheshimiwa Rais, ni waombe nendeni mkajenge minara imara na ya kisasa ya kudumu, lakini nendeni mkaboreshe na mkaendeleze huduma hizi za mawasiliano mnazotoa. Mheshimiwa Rais anawaamini sana. Lengo lake kufika kwenye uchumi wa kati, na nyinyi ndio mtakwenda kumvusha Mheshimiwa Rais. Nasema jambo hili ni la heri. Mheshimiwa Rais hongera, na tunasema asante sana. Tuende pamoja kwa matokeo ya haraka. Leo tunashuhudia, Mheshimiwa Rais naziokota okota hapa. Leo tunashuhudia, twende.
Leo tunashuhudia utiaji saini kati ya serikali na wadau wa